Kwa kutokana na matarajio ya shehena kuwa karibu kabisa na uwezo wa juu wa bandari zetu, tunapaswa kuanza kuandaa na kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa bandari mpya kama Bagamoyo ambayo tumeshaisema. Labda niweke masahihisho kidogo ambapo nimekuwa nikiulizwa kwamba utatoa wapi bilioni 10. Hii sasa niwajulishe tu kwamba mwanzo tulikuwa tukifanya majadiliano na serikali ilikuwa ikifanya majadiliano na wawekezaji ambao kama ilivyokwisha kutangazwa na Mheshimiwa Waziri wa sekta ya kwetu, hawa watu walijitoa. Sasa majadiliano yalikuwa yakifanyika ni ya mradi wa bandari ambao ulikuwa pia una mradi wa eneo la logistic park, lakini pia na eneo la viwanda na eneo la makazi. Ule gharama yote ya mradi ule wote kwa pamoja ilikuwa ni bilioni 10, lakini sasa hivi tunachokifanya sisi ni component ya poti tu. Hizi nyingine of course zitaendelea kufanyika, lakini component ya poti haiwezi ikawa dola bilioni 10. Kwa hiyo mradi tunaotegemea si wa dola bilioni 10, lakini tunategemea kuwa na wawekezaji, na tulichokisema kwamba kama wawekezaji hatutakuwa tumeafikiana nao, basi tunaweza tukaanza sehemu ili kuweza kuokoa ile janga nililoeleza mwanzoni kwamba unakuwa una demand kubwa alafu hauna poti. Kwa mfano, kwa sasa hivi bandari ya Dar es Salaam kina chake ni 14.5. Hiyo ni sehemu ya gati, lakini 15 kwenye sehemu ya njia kuingilia, nacho kinaendelea kuimarishwa ila mpaka kwenye kiwango hicho. Lakini tunafahamu generation ya meli sasa hivi post Panamax nyingi zinahitaji draft, yani kina kiwe kirefu zaidi ya mita 14.5, ambapo 16 mpaka 17, lakini kwenda juu hapo. Na meli hizo ni kubwa, na njia yetu ya kuingilia meli katika bandari ya Dar es Salaam mnaifahamu pale ferry pale kidogo pamefinywa. Kwa hiyo unapokuwa na meli ambayo inatumia draft ya 17 pana ugumu kidogo kwenye kuingia. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba bandari ya Bagamoyo ndio tegemeo letu sahihi, ndio bandari ambayo tunaweza tukachimba mpaka katika kiwango cha mita 17. Sasa tukaanza kupata kizazi cha meli za kisasa. Hiki ni kitu cha muhimu sana kwenye uchumi. Sasa hivi kwa mfano, upo uwezekano kwamba zipo meli 200 tu labda duniani. Natoa mfano, si kwamba zipo meli 200 au meli 20 tu duniani zenye draft zenye kina cha 14.5. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile meli inapokuwa ikileta mzigo kwetu, kama una mzigo mwingine umepress order kama ni China, lazima hii meli itoke hapa irudi mpaka China ikauchukue ule mzigo. Kwa hiyo kuleta mzigo kwetu unakuwa ni muda mrefu na unakuwa ni gharama kubwa, kwa sababu aina hizo za meli ni chache. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo kama nchi wa kupokea aina yoyote ya meli ambayo inafanya biashara duniani. Maana yake kama kuna meli ambayo inakodishwa kwa ajili ya kuja Tanzania, hawatajali kwamba bwana ukienda Tanzania utapata kina ambacho meli yako inataka. Hicho ndio kinachotakiwa na ndio moja kati ya malengo yetu makubwa, kwamba kuhakikisha tunaongeza uwezo ili kuweza kumiti kila demand ambayo itakayoletwa na mtumiaji wa bandari, kama ni meli au kama ni mfanyabiashara wa kawaida.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.